Bingwa dunia wa mbio za mita 5000 duniani mwaka 2005 mjini Helsinki, Finland, Benjamin Limo pamoja na wadau wa taasisi ya matibabu nchini KEMRI katika bonde la Ufa wamewataka wanariadha wanaofanya mazoezi kwa kambi tofauti wasijihusishe na matumizi ya dawa marufuku michezoni. Haya yanajiri wakati taasisi ya KEMRI kusema imeanza mchakato mzima wa kufadhili na kuhamasisha wanariadha kuhusu athari ya dawa marufuku katika kambi ya wanariadha ya Ndurio Sports Complex katika eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi. Aidha, taasisi hii imeahidi kujenga maabara ya kisasa ya kupima chembechembe katika eneo la bonde la Ufa Kaskazini ili kupunguza gharama ya kusafirisha sampuli hadi Afrika Kusini.
In a special way, allow me, we are going to set up a laboratory that will be testing doping-related issues in the region. It is one of its kind in the country. And this will go a long way in reducing expenses and anxiety that the Kenyan athletes have been going through when their samples are taken out of this country. So we've come here to support athletics and other sports in general.
Sisi tumekimbia na mwili zetu, lakini usikubali mtu kesho wakati unaenda huko waseme because you didn't run well the other day, this is the best remedy for you to compete well. No. Say no to any drug.
We've noted that our athletes are doing very well in the track, and we also want to motivate them not to substitute learning with running. And so we engage them in schools to tell them the benefits of growing academically and also observing all that is required so that they can grow as a whole all-round athlete.